Sikia baba mmoja anaomba habari ya matumizi, namwambia mke wake, kwani mimi ninazaa hela? Sina hela yoyote, mimi ninazaa hela. Kwani wamekuambia uzae hela? Uzae kama una uwezo wa kuzizaa, maana wewe ni kichwa. Kichwa ni kitu kinachofikiri. Ni lazima ufikirie familia yako itaishije, leo wale nini, kesho wale nini. Pamoja na kwamba unashirikiana na waziri mkuu, anaweza akapanga ile bajeti ya detail, lakini mambo makubwa makubwa wewe yafanye. Sasa swala la kusema mimi ninazaa hela, wewe ulifikiri nini wakati ulipokuwa unaumwa? Uliangalia jambo moja tu? Hapana. Mwenye akili ni mtu anayefahamu, fahamu mahitaji ya mke wake, fahamu mahitaji ya familia yake, anafahamu wajibu alionao na majukumu alionayo katika familia. Tuliona kwa mwanaume kwamba ni kupenda. Wanaume tunapaswa kuwa na upendo wa agape kwa wake zetu, upendo usio na masharti, upendo ambao unapenda mpaka kufa. Mara nyingi tunaingia kijanja kijanja tu. Ukiwaambia hapa kujibu maswali wanajibu mno, lakini mambo yakijiibana sehemu fulani. Nakumbuka vizuri nilipokuwa natumika kule Magu, nililetewa swali na baba mmoja, wana mgogoro wa siku nyingi, wakaleta kwangu, na nilipojaribu kumshauri baba ananiambia nani jambo moja tu, mchungaji, mke wangu ni wa gharama mno, hata nikikupa wewe humuwezi. Wewe na mimi unajua mimi nilimtukana. Na mimi huwa sikawii kumtukana. Wewe ulipokuwa unachagua ulifikiri mwanamke ni wa hivi hivi tu. Kumbe wewe mjinga namna hii. Halafu imeandikwa wapi kwamba wanawake ni wakupeanakama karanga za stendi ya Igombe pale mjini? Wanapita wauza karanga, chukua mbili, chukua tatu, unaonja kwanza, ni wa kuonja namna hiyo.